Sasa uamuzi ni wako, maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume neno la Mungu linasema kwamba hakuna jina lingine ambalo linapaswa mwanadamu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa wewe umeamuaje? Maana nafsi yako itaenda upande gani? Ndiposa wapendwa, tunasema kwamba kama uko pale umekuzwa, unasema unataka kumrudia Mungu, ni wakati huu ya kwamba wakati ambapo tunaenda kuomba ukaweze kuinua moyo wako ili kwamba Kristo Mwokozi akaweze kukukuza, ya kwamba ukaweze kufanya uamuzi, maana nyakati hizi na majira haya yamebadilika. Tazama ulimwengu wa sasa, korona imezidi, watu wanakufa, kumaanisha kwamba hizi ni nyakati za mwisho.
Tunapotazama kipindi hiki ya kwamba mmeona kama mmeona kwa macho yenu, ni jukumu lenu kusimama imara. Kama umepotea kwa njia yoyote, ni jukumu lako kusimama imara ili siku ambazo zinakuja pia wewe ufanye nini? Upate unyakuliwa.
Tubu. Sio lazima uende mbele ya pastor useme, "Oh, pastor, sijui nimekosa nini na nini." Biblia inasema kwamba geukia ukuta, piga magoti, anza kulia na Mungu atakusamehe. Bwana asifiwe. Unapotubu kwa moyo, unapotubu na imani, Mungu atakuosha na utakuwa mweupe. Haleluya. Sasa iwapo kama umekuzwa, naomba tu ukaweze kusongea karibu pamoja nami, ukaweze kurudia hii maombi. Najua kwamba Mungu atakusaidia. Mungu ataacha Roho wake Mtakatifu ili akaweze kukuinua, ili akaweze kukubariki. Hata kama hauna kazi, utapata kazi. Hata kama hauna chochote katika mfuko, ninatabiri siku ya leo kwamba utapata. Haleluya! Ukaweze kuinua moyo wako, ukaseme Mungu, na Mungu atakuokoa. Hebu wacha ukaweze kurudia hili ombi. Sema, Bwana Yesu, naja kwako sasa, nikitubu dhambi zangu, nikikurudia siku ya leo ya kwamba ukaweze kuniokoa, na nimeokoka katika jina la Yesu, nimeokoka na kuamini. Mtazamaji, sasa hivi sasa umeokoka. Saa hii wewe ni kiumbe kipya kwa Mungu, umevalishwa mavazi meupe, na ukiamini, ninakwambia kwamba utaingia katika ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Asante sana, mkaweze kubarikiwa, mkaweze kuinuliwa katika jina la Yesu.